Na mwisho ni kwamba mwezi Februari au Machi kila mwaka wavuvi katika kaunti ya Kwale huandaa ama ushiriki mashindano tofauti ya uvuvi na kadhalika. Hebu tutazame taarifa ifuatayo kutoka Kwale iliyotayarishwa na Lawrence Ng'ang'a.
Ni chombo cha majini cha kiasili, ngalawa, aina ya boti iliyotumika na wavuvi miaka ya jadi kwa shughuli zao za uvuvi na usafiri. Chombo hiki hakitegemei nguvu za petroli au kusukumwa kwa kasia, ila kinategemea upepo wa bahari unaotekwa na tanga ili kufuata mkondo.
Upepo ndio inakuwa kama ni mashine yetu. Upepo ukivuma kwa nguvu ndio ile chombo inazidi kwenda kwa kasi. Kugeuza, kuna side ya right na side ya left. Ukipeleka side ya left, side ya right hivi ndio inatani kwenda left. Na ukipeleka side ya left hivi na ndio inatani kwenda right.
Ili kudumisha utamaduni huu wa uvuvi na usafiri, wavuvi wa pwani wamekuwa wakitumia chombo hicho ili kuhifadhi mbinu hii kama turathi ya jamii. Na katika kaunti ya Kwale, wavuvi wamekuwa wakiandaa mashindano ya ngalawa kila mwaka chini ya tamasha za Diani Regatta.
Mimi nimejifunza kutoka kwa mababu zetu. Hata baba yangu mimi alikuwa ni anafanya kwenye kazi hii. Na kwa hii ngalawa yetu ambayo tumetumia leo ina takriban miaka 15 bado tunafanya kazi nayo.
Kwa hivyo ili tuweze kurudi nyuma, lazima pia tuweke mashindano ambayo yanaonyesha, je, asilia yetu imetoka wapi. Na ngalawa hizi sio tu za kuvua, lakini zilikuwa zinatumika mpaka safari, kutoka hapa mpaka Zanzibari, kutoka hapa mpaka kisiwa cha Pemba, kutoka hapa mpaka Madagascar, na watu wanakwenda na kurudi. Hiyo ndio asilia.
Ni mashindano yanayohitaji umakini na ustadi wa hali ya juu kwenye maji makuu, wavuvi wakitumia mbinu tofauti kuhimili upepo na mawimbi baharini.
Upepo ukiwa juu inabidi uweke watu kama wawili wa balance hiyo boti. Na ukizidi mwingi zaidi uongeze mtu watatu ili boti pate kubalance.
Tamasha za Diani Regatta zikijumuisha nyimbo na densi za kitamaduni, bidhaa zilizotengenezwa na malighafi asili na vyakula vya kiasili ili kuimarisha utalii unaohifadhi tamaduni na turathi za jamii.
Kitu ya kufurahikia na pengine kusherekea sana ni kuwa tumeweza kufunga ile gap. Tunaweza sema kuwa watu wengi wamekuwa utalii ni ya watu fulani, utalii si yetu. Lakini ukiangalia kama leo wahusika wote ni wapo hapa mtaani, wahusika wote tumetumia hapa hivi, wavuvi wote ni hao watu wanafanya kazi yao hapa baharini kila siku. Na leo tukasema sio uvuvi peke yake, wacha tuone vile wanafanya ile uvuvi yao ama kusafiri na hivi vyombo.
Unapata ya kwamba even the wageni wenye wako hapa, wale wa tourist wetu, wageni wetu wakikuja hapa, wana uwezo wa kuunderstand how communities live, wanaweza elewa utamaduni wao ni nini. Na kuna wale watu wakikuja huku Kenya, they are not coming here just because they want to see the ocean. They're not coming here because they want to see the beautiful rooms. They want to see those Swahili food. They need to taste the Swahili food. They need to see the Digo dancers. They need to see all that culture.
Hii regatta kwa sababu inazingatia mambo ya tamaduni, tunataka kuiweka rasmi katika kalenda ya zile events ambazo zinafanyika hapa ndani ya Kwale. Na hii tunafanya pia kwa sababu tunataka kuintroduce mambo ya michezo ili tuweze kuvunja hii kitu inaitwa low season.
Mashindano ya ngalawa yakiendelea kupata umaarufu, tamasha hizi zimeonekana kuimarisha utalii wa Kwale.
Ina boost tourist kwa sababu ukiangalia pale wageni wengi wametoka hotelini na haswa kwetu hao wageni wanakujanga wanabook wakati wanasikia kuna hii regatta.
Kujumuishwa kwa mashindano ya kiasili na kitamaduni kwenye sekta ya utalii kumeendelea kupiga jeki sekta hiyo katika kaunti ya Kwale. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.